Taka hawa watu baada ya muda fulani tuweze kuwaachilia. Sasa wewe maendeleo ya jamii na TASAF moja, wewe unaweza kuleta elimu ya ujasiriamali, kufahamu tu fursa za masoko kwa bidhaa walizokuwa nazo, kwa sababu wanufaika wengi wa TASAF ukiwasikiliza wana bidhaa fulani wanayo, lakini ukisikiliza vizuri tena unaweza ukashindwa kuona uhusiano kati ya soko la bidhaa aliyokuwa nayo na bidhaa yenyewe. Kama mama ana kuku 32, huyu ni anapaswa kuwa mfugaji mkubwa, lakini hajawahi kwenda kuuliza soko la nini la kuku. Sasa hii ni kazi yetu sisi watu wa serikali kuwajengea uwezo. Kuna umuhimu wa interlinkages. Sasa umeona kuna wewe, kuna mtu wa maendeleo ya jamii, wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu shughuli nyingi za wanufaika wetu zina bidhaa ambazo zinaweza kuhamishika, mifugo. Na sisi mmoja wanakwambia tuna hofu, wengine mama analala sasa na mbuzi ndani. Mbuzi hawalalagi ndani, wanataka walale bandani. Kwa kwenye masuala yako na uratibu wako, vikao vinavyokuja vya kufuatilia, kuweka mipango mipya, ushiriki wa jeshi letu la polisi na vyombo kimsingi vya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama muhimu sana, ili watupe sasa mbinu mpya kwamba tutapeleka watu wafuge kuku hapa, alafu kumbe tunawasukuma kwenye umasikini, kwa sababu then wezi wanaongezeka. Kwa inabidi wakati tunaweka mikakati ya kuongeza kipato, basi na wale wa polisi nao waweke mikakati ya kuimarisha ulinzi. Kama Clarence asirudishwe nyuma, ni kurudishwa nyuma kukubwa kweli, kwenye kuku 22 mpaka kuanza moja.
Naitwa Romana Peter. Mimi ni mzee, mme wangu hana macho wala haoni. Mungu abariki Magufuli mara mia mara mia tano, kwa sababu alinipa uwezo nikalima mahindi kule shambani. Magufuli amenipa hayo. Mme wangu hajiwezi, mimi sijiwezi, sina miguu, natembea na fimbo na mme wangu anakaa hivyo hivyo. Sasa Magufuli akanitoa, nikapata uwezo wa kulima kashamba kule. Nikamwambia Mungu, tutaishije mimi na mme wangu harusi pale ndani, sisi tuko wawili, sisi tunalia tunalia, Magufuli anatusaidia tu. Nakuja hapa wananipa 20,000, naondoka nazo, namwambia Mungu asante kwenye shamba. Mkienda huko kwenu mwambie Magufuli Mungu ambariki, asidi kuendelea.